Mtazamaji unayetizama vipindi hivi vya 88 Special, hivi sasa basi tumefika kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Kama kawaida basi yupo ambaye ni kiongozi wa banda hili na yeye ndio mwenyeji wetu ambaye anatupokea na kutuambia kwamba wao wamejipangaje katika maonyesho ya mwaka huu na kampeni yao kubwa vile vile itakuwa ni nini katika maonyesho haya mpaka pale tarehe 8 yatakapofungwa. Karibu sana.
Asante. Jina langu naitwa Ben Mwaipaja, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa niaba ya uongozi wa wizara, ninapenda kuwapongeza Watanzania wote hususan wakulima ambao sisi kama wizara tuko hapa Nyakabindi mkoani Simiyu kwa ajili ya kuadhimisha masuala yao wanayoyafanya hasa kuzalisha chakula, masuala ya mifugo na masuala ya uvuvi, kwa maana tunapata samaki ama kitoweo kupitia kwa hili kundi ambalo ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi, kwa sababu kilimo, mifugo na uvuvi, Watanzania zaidi ya asilimia 75 wanategemea sekta hii na ni wadau muhimu sana wa kukuza uchumi wa nchi yetu. Tunafahamu kabisa kwamba katika kipindi kirefu sasa tangu uongozi huu uingie madarakani wa serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa mpendwa wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aingie madarakani, mfumuko wa bei umekuwa chini kidogo, umekuwa wastani wa asilimia 3.5. Sasa wastani huu ndio umefanya sasa mfumuko wa bei na hali ya maisha ya Tanzania yaendelee kuwa shwari. Kwa hiyo tunawapongeza kwa namna ambavyo wanashiriki katika kukuza uchumi wa nchi, na sisi kama wizara tuko pamoja nao na tunaangalia masuala yao katika bajeti zetu ambazo tunazifanya. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kweli. Lakini pia tujue kwamba mwaka huu wizara hii ya kilimo, mifugo na uvuvi tumewatengea zaidi ya shilingi bilioni 240 hivi ambazo zitatumika katika kuendeleza masuala ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kiasi cha fedha kinahitajika kwa ajili ya kutekeleza majukumu hayo, na sisi tumejipanga kwa namna mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wetu, kushirikiana na TRA, kushirikiana na halmashauri zetu, kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo kuweza kufanikisha haya masuala yote ambayo yanahusu kuendeleza kilimo, mifugo na uvuvi na hata sekta ile ya misitu. Kwa hiyo katika kufanikisha swala hili tuko hapa Nyakabindi pia kuwaeleza wananchi kwamba serikali yao imejipanga vizuri kukusanya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kuwezesha sasa utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu, na ikiwemo kama nilivyosema wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo tunawaambia wananchi kwamba tunajivunia hii hali tulionayo kwamba tuna uwezo wa kukusanya hizi fedha kwa kutumia mifumo mbalimbali ambayo tumeianzisha, lakini kikubwa zaidi ni mfumo wa kukusanya maduhuli ya serikali unaitwa GEPG. Na tunawaambia wananchi kwamba wakiwa nyumbani pale, wakiangalia simu zao, wakiletewa bili ya umeme, wakiletewa bili ya maji, masuala ya ardhi, ule mfumo unaotumia ule ndio unaitwa GEPG. Ni mfumo ambao umebuniwa na wataalamu wetu wa ndani wa Wizara ya Fedha, IGA na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwao ni mfumo imara kabisa. Kwa hiyo tunajivunia sisi kama wizara kwamba kwa kweli tunafanya kazi nzuri iliyotukuka, wenye kuona wanaona, mapato yameongezeka serikali. Sasa hivi tunatekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Tumeona kule juzi Mheshimiwa Rais amezindua ujenzi wa mradi ule wa maji, na mradi wa umeme kule wa kutumia maji kule Rufiji. Kwa hiyo ni mambo makubwa haya, tunaona reli sasa hivi mambo yanakwenda. Tunaona barabara zinajengwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kupitia mikakati ambayo kama wizara tumejiwekea tunaweza kuwafikia wananchi wengi. Kwa hiyo tunaziasa tu au kuzitaka taasisi ambazo zinatakiwa zijiunge na mfumo huu wa GEPG zifanye hivyo haraka iwezekanavyo. Kwanza wao wenyewe watafaidika kwamba mapato ya taasisi zao yataongezeka, lakini pia wataijengea uwezo serikali ya kutekeleza majukumu yake ya kuwahudumia wananchi na kupambana na umaskini. Kwa hiyo nawakaribisha wakulima, wafugaji na wadau mbalimbali walioko mkoani Simiyu, hasa hapa Nyakabindi, kwamba watembelee banda letu la Wizara ya Fedha na Mipango, liko mkabala na Benki Kuu pia na CRDB. Kwa hiyo waje watembelee, wapate elimu ya masuala ya bajeti, wapate elimu ya masuala ya mifumo ya poto kwa maana ya zile hati za mishahara, lakini pia kuna masuala ya pensheni hapa kwa watumishi ambao Wanahudumiwa na serikali. Kuna taarifa mbalimbali ambazo tutawapatia wakifika hapa. Kwa hiyo asanteni sana Watanzania na karibuni Nyakabindi, nasi tunawapenda sana. Asante sana.
Mtazamaji, kama ambavyo tumekaribishwa na mwenyeji wetu kiongozi wa banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango, hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na wadau mbalimbali, yani wale wafanyakazi au watumishi ambao wamefika hapa chini ya Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuelezea shughuli mbalimbali ambazo zimewaleta hapa Nyakabindi. Basi moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimekuwa kikizungumzwa na Wizara ya Fedha wakitaka Watanzania waweze kufahamu vizuri sana ni mfumo wa ukusanyaji wa maduhuri ya serikali unaofahamika kama GEPG. Na yupo basi mtu ambaye anaufahamu mfumo vizuri, yeye anaenda kuambia Watanzania jinsi gani huu mfumo ulivyoanzia na jinsi unavyofanya kazi. Karibu sana. Tuanze kwa kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Stella Josephat Nguma. Nipo katika mfumo wa ukusanyaji wa fedha za serikali kama support au supporting team. Sisi ndio operation team ambao tunahakikisha kwamba huu mfumo unapatikana unavyohitajika na taasisi zote za serikali zinatumia mfumo ili uweze kuwafikia wananchi katika kupata huduma za serikali kwa urahisi na kwa uwazi zaidi. Huu mfumo wa ukusanyaji wa fedha za serikali kama alivyoongea awali mkuu wangu unajulikana kama GEPG. Kirefu chake ni Government Electronic Payment Gateway. Huu mfumo ni mfumo ambao umekuwa sasa ni chombo kikuu kwa ajili ya kuwezesha taasisi za serikali kukusanya mapato yake. Kipindi cha nyuma kama tulivyoongea tena kule kwenye Sabasaba, na mpaka sasa hivi bado tunazidi kutoa elimu kwa wananchi. Huu mfumo ni kwa ajili ya Watanzania wote, kwa sababu kila mtu, kila Mtanzania kwa namna moja au nyingine anatumia huu mfumo wa GPG katika kulipia huduma za serikali. Huduma za serikali, ndugu wananchi, ni nyingi. Utalipia umeme, utapewa control number. Utalipia maji, utapewa control number. Mtoto anapoenda shule labda chuo, atatumia control number kulipia hizo admission na nini nini. Sawa. Unapotaka kulipia passport, umepoteza kitambulisho, umepatwa makosa barabarani au una shughuli yoyote unahitaji service yoyote kutoka kwenye taasisi yoyote ya serikali, ni lazima wakupe control number. Kwa hiyo huu mfumo si kwa wafanyakazi wa serikali bali ni kwa Watanzania wote. Na huu mfumo sasa umewezesha serikali kukusanya mapato yake ya ndani, kwamba sasa hivi ina chombo chake maalum cha kukusanya mapato. Na taasisi kama tulivyosema awali, taasisi yote ya serikali hana namna asitumie huu mfumo, kwa sababu huu mfumo amepewa free, anawekewa free. Ni yeye tu kuwa na bando la internet, wafanyakazi wake wataingia kwenye web application baada ya kuingiziwa taarifa zao kwenye mfumo kama inavyotakiwa, kwa sababu kama ukiona tangazo letu ni lazima taasisi ya serikali uwasiliane na Wizara ya Fedha na Mipango, barua yako iipeleke kwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango ili kuomba kuunganishwa kwenye mfumo. Kuna taarifa mbalimbali zitahitajika, zikishaingizwa basi utapewa mafunzo, na ukishapewa mafunzo taarifa ya serikali, taasisi ya serikali unatumia mfumo bila wasiwasi wowote. Kwa sababu wengine wanasema hawana budget. Huu mfumo wametengenezewa mfumo free unaitwa generic, kwamba saa yoyote unautumia, na kama taasisi na mfumo wake wa ndani, ule mfumo wa ndani utachakata bili, atakayetoa control number ni GPG. Na GPG vile vile atawasiliana na hizi taasisi za kifedha kama benki na simu za mikononi kuwezesha haya malipo yatoke kwenye namba ya simu ya mtumiaji kupelekwa kwenye akaunti ya taasisi. Baada ya hapo GPG ataipa taarifa taasisi kwamba hela imeingizwa kwenye akaunti yako ambayo iko kwenye benki fulani. Baada ya hapo, ina maana ile feedback itarudi kwa mteja, message ya pili kwa mteja ambayo ina kodi SS code 15200, ile ni GPG na maana yake ile ndo risiti. Kwa hiyo kama mwananchi haridhiki na ile, anataka printiwe ile karatasi, akirudi kwa taasisi husika wataview yale malipo yake, ile risiti watamtengenezea risiti ambayo ni ya karatasi. Lakini kwa ile feedback alopata kwenye simu tayari ile ni risiti kamili, ni official receipt ambayo ni electronic receipt. Sawa. Baada ya hapo sasa kumekuwa na faida nyingi sana kwa taasisi za serikali kutumia mfumo, kwamba makusanyo ya nchi sasa hivi yanaonekana, serikali inapata makusanyo yake kwa wakati. Ila Kama taasisi unajiona labda unakusanya kidogo, lakini tukiangalia makusanyo yako kwenye hii volume 1 ambayo umeelekeza makusanyo yako yote, tunaomba yale yale yaingizwe kwenye mfumo ili uweze kuonekana makusanyo yako, sawa? Kwa sababu kileta vyanzo vya mapato vichache, ina maana makusanyo yako yatakuwa machache. Huu mfumo unasaidia, unamwezesha mkuu wa taasisi kuangalia taasisi yake imekusanya kiasi gani, senta zake zote na vyanzo vya makusanyo. Kwa kila chanzo cha makusanyo kimekusanyia ngapi ataona, na kwa percentage. Kuna ripoti mbalimbali kwenye mfumo ambao mkuu wa taasisi na watendaji wote watanufaika, pamoja na ripoti mbalimbali. Kuna ripoti za kuangalia makusanyo ya kila siku kwa kuzingatia labda vyanzo vya makusanyo, kwa kuzingatia senta mbalimbali na kupata ripoti ya makusanyo tokea taasisi ilivyoanza kutumia mfumo. Na pamoja na hayo, taasisi ina faida nyingi sana kwenye reconciliation. Taasisi sasa hivi hana haja ya kukimbilia kwamba niende benki kwenda kuchukua bank statement. Mfumo wa GPG kwenye ile moja ya reconciliation, taasisi akifungua tu reconciliation, wale wahusika na reconciliation atakutana na faili zote zilizokusanywa, pesa yote iliyokusanywa na taasisi za kibenki hizi commercial bank, pamoja na faili kutoka GPG. Kwa hiyo pale akireconcile atapata transaction zote. Kama kuna any error kwenye remarks atasoma tatizo limetokana na nini. Kama ni la GPG atapata solution kutoka GPG. Kama ni la benki husika, benki husika itawasilishwa, saa hiyo hiyo itapata taarifa na transaction itafanywa utaratibu. Na kama ni taasisi husika yenyewe kuna utaratibu. Pamoja na hayo, sio tu kwa hiyo, tuna help desk support system. Ile help desk support system ni ya GPG, kwamba taasisi zote zilizojiunga na mfumo, maadmin baada ya kufundishwa watu wote, admins wanapewa rights, wao ndio watachukua matatizo challenge kwenye taasisi yake husika, anaziingiza kwenye GPG. Ikishaingiza kwenye GPG help desk support system, hizo taarifa zitakuwa appointed kwa wahusika, then zitafanyiwa utaratibu na majibu yake anapata hapo hapo. Kama hajaridhika, ina maana anarudisha mpaka akiridhika, ile ticket inakuwa closed. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba taasisi za serikali wala zisiwe na wasiwasi kuhusu huu mfumo. Kuna issue za security. Wizara ya Fedha na Mipango, kwamba nimesema ndio inahusika na usimamizi wa mfumo na utengenezaji wa mfumo, imeweka security nzuri sana. Security moja hapo ni kwamba hizi data ziko very secured, kwa sababu hata unapoingia kwenye ile URL utakuta kuna HTTPS. Ile S ni security, kwamba mpaka uingie pale lazima uwe na credentials. Ndio maana taasisi lazima tuingize taarifa zake, sawa. Baada ya hapo tuna backup kubwa ambayo iko kule serikali wakala mtandao, ambao taarifa zote za taasisi ziko kule. Kwa hiyo in case ikitokea labda tumetokea downtime kwenye production, ina maana tutapoint kwenye backup server ambazo ziko very active na zinafanya kazi. Vile vile kuna issue za VPN connectivity. Tuna VPN kwamba lazima to access your credentials, iangalie credentials zako. Na hata issue za cyber, wizara imepeleka vijana kwa ajili ya kwenda kusoma haya mambo katika nchi za wenzetu, na wako kwenye practice katika kuangalia hizi cyber kwenye mfumo wa GEPG. Na hata kama kukitokea tatizo, kama nilivyosema, kitengo cha reconciliation kiko 24/7 kwa kutumia hii help desk support system, kwamba any mistakes, any error inaonekana asubuhi yake. Ndio maana nikamwambia tuna kitengo cha kutoa huduma kwa wateja 24/7. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba Watanzania kwa kutumia busara za Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Tanzania sasa hivi iko vizuri, na nadhani katika nchi za Afrika ndio imekuwa ya kwanza kutumia huu mfumo wa ukusanyaji wa fedha za serikali unaojulikana kama GEPG, yani ni government, ni payment to government, sawa. Kwa hiyo hii inasaidia sasa serikali inasema sasa ina makusanyo yake ya ndani kuweza kuendeleza. Sasa twende kwenye serikali ya viwanda. Serikali ya viwanda tutaenda pale tulipokuwa sasa tuna uhakika na makusanyo yetu ya ndani. Ndio maana unaona sasa serikali ina kifua mbele, inajenga maprojekti mbalimbali, serikali inanunua ndege kubwa kama tunavyoona, viwanja vya ndege vimeimarishwa. Tumekuwa na hizi ndege, tunasema ni reli za kisasa ambazo zinatumia umeme, pamoja na mashule, elimu imekuwa ni ya bure tokea chekechea mpaka shule ya sekondari. Kwa hiyo yote haya ni manufaa au ni faida za kuwa na serikali ambayo inaelewa nini maana ya kutumia mtandao katika kuweka Makusanyo, katika kukusanya pesa zetu za ndani katika uhalisia, na nadhani mataifa mengi sasa yatakuja Tanzania kuja kuiga what the government is doing. Karibuni sana Tanzania, karibuni sana wananchi. Usikubali kutoa hela kulipia huduma ya serikali bila kupewa control number, kumbukumbu namba. Usitoe keshi yako. Ukitoa keshi, hela itaenda kwa mwenye kupa hiyo huduma. Akupe control number ulipie kwa simu, au akupe control number uende kwa wakala, au uende kwenye dirisha la bank. Karibuni sana Watanzania, karibuni sana wananchi wa Nyakabindi.
Asante sana na kushukuru.